Mimi kama mwenyekiti wa wafanyabiashara ninayo mengi, na niwaambie tu la mwisho, ndugu wafanyabiashara wenzangu, mmewakilisha nyuma yenu, sisi tuko kama wabunge. Wabunge na au madiwani wanawakilisha kata zao. Wewe kama ni machinga umewakilisha machinga wa Dodoma nzima, jielewe. Wewe kama ni bodaboda umewakilisha bodaboda wa Dodoma nzima. Wewe kama ni wa madini umewakilisha wachimba madini Dodoma nzima. Tunapokuja hapa tusifanye bla, tuseme mambo yetu, serikali kazi yake jibu isilale. Huyu mama na timu yake wakukuruke kweli kweli ili Dodoma iende. Tusipowapa kazi hawa wataweka blanketi, watalala, kisha watatucheka. Sasa ili wasitucheke, tuwainue mchaka mchaka kweli, wakimbie kimbie kweli. Mama, la mwisho mimi nakualika mkuu wa mkoa, ni kuombe tembelea wilaya zote kwa kushirikiana na vyombo vya dola, labda RPC na idara labda ya nani. Jaribu mama, nikuombe kwenye wilaya zote uonane na wafanyabiashara kwenye kaukumbi, na umoja wao wafanyabiashara viongozi wao wawepo, angalau yajue mawili matatu, ili tunapokuja kwenye baraza angalau kidogo mengine umeona. Lakini pia vile hata Dodoma unaweza ukaita makundi yote, machinga, bodaboda, nini, tukakaa kwenye ukumbi kama vilivyokaa hivi, na mimi mwenyekiti nikawepo, tukaekaeka mama kidogo hapa, tukakueleza ili kwenye baraza la biashara la mkoa angalau umeyapata mengine uhalisia kutoka kwa wagonjwa wenyewe. Maana sisi tunaleta wagonjwa lakini sisi ni madaktari, ila kuna wagonjwa wenyewe. Nashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.
Nafikiri profesa amejua, alisema wanasiasa wako huku, kumbe na kwingine huku hapo. Umeona? Dodoma. Sawa, sisi ndo wastawishaji na wawekezaji wenyewe. Wajumbe, nichukue nafasi hii kuwashukuru tena kwa kikao kizuri na ufunguzi mzuri wa baraza letu, na nimefurahi pia tumefungua kwa kuongeza ufahamu wa kujua wajibu na mambo mengine kama tulivyopata uwasilishaji. Nashukuru sana wawasilishaji, naamini kwa mwanzo huu wajumbe wataenda vizuri kwa sababu wamejua wajibu wao ni nini. Mwenyekiti wa wafanyabiashara umeongea mwishoni, lakini mengine huenda ungeongea kabla ingeingia kwenye maazimio na mengine sasa umekuja kuongea wakati watu wameshaazimia. Lakini nikuhakikishie kama nilivyosema, tunahitajiana. Kwa hiyo hata nyie msipotukumbusha, sisi lazima tuwafuatilie kwa sababu tunahitaji sekta binafsi ili uchumi wa nchi ukue. Na juhudi za serikali zimesemwa nyingi. Hiyo blueprint ambayo imesemwa, mfumo wa TNBC umeanzishwa na serikali, haukuwepo wala hakukuwa na namna ya wafanyabiashara kukutana na serikali kwa urahisi. Ilikuwa leo anatoka Joni anaenda kutafuta mkuu wa mkoa, kesho anakuja sijui nani Juma. Kwa hiyo ilikuwa ni hakuna nguvu ya pamoja. Ndipo serikali ilipoona hii sekta binafsi lazima tuiwekee nguvu ya pamoja ili wakisema jambo linasikika. Na mimi ni shahidi na niwaambie leo kuwa mimi nilikuwa ni mfanya biashara. Na nilipokuwa mfanya biashara nilikuwa kiongozi wa TCCIA wa mkoa kama alivyo mwenyekiti. Kwa hiyo ninaifahamu TCCIA nje na ndani. Sasa ile imeleta matunda mengi sana hii forum ya kupitia TCCIA. Mnakumbuka kuwa kodi ya nchi yetu ya VAT ilikuwa asilimia 20. Ilipungua 18 kwa sababu ya TCCIA kukaa vikao na serikali. Lakini yako mambo mengi, malombesa manini, yani kuna vikao vya namna hii vinaleta matunda. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie kuwa serikali inajua inao wajibu kwa wafanyabiashara, ndio maana ikaunda chombo hiki cha kuweza kukutana na wafanyabiashara, kujua changamoto zao, na hata yaliyozaliwa ma blueprint yalitokana na malalamiko mengi. Ukiona zile variables za kwenye blueprint ni nyingi, na ukienda kutiki utaona kabisa labda nusu umefika, na sisi tutaiomba ile ili tuende kujitiki wenyewe kwa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo usiwe na hofu, serikali inatambua umuhimu wa wafanyabiashara, iko tayari kuendelea kupokea kero zenu na iko tayari kuendelea kushirikiana na wafanyabiashara kuzitatua.